Na tafsiri kwamba yeye amekuja hapa kama nani? Amekuja hapa kama mdau, sio mchekeshaji.
Au unaona maoni anayotoa ni hakuna mchekeshaji anaweza kuyatoa maoni kama aliyotoa ya
Aliye Baba Levo, wewe ungekuwepo kwenye kikao cha BASATA ndio ungejua wachekeshaji wanatoa maoni. Yaani wachekeshaji wametoa maoni ambayo yamefanyiwa kazi hata kabla hatujaja hapa tukiwa BASATA. Maana yake ni kwamba wachekeshaji wana reason. Alafu ngoja nikwambie my dear, hichi ndo kiwanda pekee ambacho kina watu wasomi kweli kweli. Yaani wachekeshaji unaoona hapa hamna mjinga, hamna mpumbavu. Hawa ni watu ambao wameenda shule, wanauelewa, wamefunguka kifahamu, lakini pia wanauelewa kama binadamu wa kawaida tu, na wao wana maswali ya kuuliza na kupata majibu ambayo waliyauliza wakapata majibu, na ambayo kama kuna maswali mengine baada ya hapa, BASATA bodi ya filamu ilitoa room, tunapokea tena maoni, kwa sababu tunaamini baada ya hapa yawezekana tukawa hatuko perfect sana. BASATA hao wakasema wanaweza kana hawako perfect sana kwenye uandaaji, si ndio? Basi wachekeshaji, mkiona chochote tunaomba mrudishe maoni kwetu, ambacho kiko wazi mpaka sasa. Na hata mimi hapa nipo hapa kuangalia ambacho hakiko sawa, nitoe maoni. Mimi ndo mtu pekee ambaye natamani kuona hizi tuzo ziko successful hata iweje.
Huoni kwamba maoni ya Baba Levo na yeye anatamani kuona imefanikiwa, ndio maana yuko anaenda kuangalia kipi ambacho hakiko sawa?
Kuna theory moja inaitwa red car theory. Yaani ukitoka nyumbani kwako unatafuta gari jekundu, utayaona mengi kuliko ukitoka nyumbani kwako utafuti gari jekundu. Kama unatafuta changamoto utaiona. Ameshukuru sana.